Yes guys, mambo vipi? Kwa jina naitwa Dayonga na leo nimekuja na tutorial nyingine. Nataka tujifunze jinsi ya kupiga mziki wa Zouk Kizomba. Hakikisha unazingatia tempo na miziki ya Zouk Kizomba mara nyingi tempo zake zinakuwa ziko chini, ambao unaweza kuanzia na 80, 83, 4, 5, 6 mpaka 8 ndio unaweza ukafanya mziki wa design hii. So na huku kwenye snap to grid lazima uweke 1 ya 4. Yes. So tunaanza kama ifuatavyo. Yes. Naweza nikaweka kick hizo. Yes, baada ya hapo ndio unaangalia upige kitu gani kingine ili sasa kuleta ile muonekano wa beat baada ya kupiga hizi drum. Yes, kwa hiyo hapa tunaweza tukapiga chords. Yes, unaangalia uweke plug gani ambayo itakuwezesha wewe kupiga hiyo chords yako. Yes, labda mimi natumia Purity. Yeah. Unatengeneza pattern hapo. Kwa tunapanga hapa. Unaiweka hapa pattern yetu, then yani hakikisha unakuwa na melody, then ndio unaipiga. Yani kitu ambacho unahisi kipo kichwani unaweza kukifanya. Yeah. Yes, baada ya hapo ukishamaliza kupiga chords yako unaweza kumenya control A then control B then ukamenya hat 0.
Na kama unahisi labda sound ya chords yako hujaipenda, una uwezo pia wa kubadilisha. Yeah. Yes, baada ya hapo unaweza ukaipeleka kwenye master hapa, ukaja hapa then route to free mixer track, then ukaja hapa kwenye route parametric EQ2. Yes. Ukaja kwenye grip sogeza mpaka hapa. Yes, baada ya hapo unaweza ukawaza upige kitu gani kingine. Yes, labda mimi na clone tena hii Purity. Naweza nika copy then nika paste hapa. Yeah, afu nikatumia control A nikaisogeza hii mpaka hapa. Kuna mtindo nataka ilie, ndio maana nimeisogeza mpaka hapa hizi. Unazipunguza hizi. Yes, baada ya hapo ukishamaliza kupiga kitu chako unaweza ukawaza tena jambo gani uongezee. Yes. Yes, mimi nilikuwa nataka labda tumie tena hii Purity. Yes, ukimaliza kupiga kinanda chako lazima ukiduplicate, yani ukipestia kwa mbele ili kukamilisha mzunguko wako. Unaweza ukaja hapa then ukakiselect kuwekea kivuli chekundu, ukaminya control V. Nakiona kimecheza kidogo na kisogeza.
Baada ya hapo unaweza kuangalia jambo gani tengine uweke ili beat yako endelee kupendeza na iwe na mvuto. Yeah. Ya, ukiona kama huku inakupa shida, unaweza ukacopy tu ile kodi ya kwanza then uka paste hapa ili kuepuka usumbufu. Ding, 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 ding. Okay. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Yes, baada ya kumaliza hapo unaweza ukafuta hii ya mwisho, then ukaja uka select hapa, then ukaminya control B. Na ukiona sound ya kitu chako hujalizika nacho unaweza ukabadilisha pia. Yes, kuna base hapa niliseti la Triton ndio nataka nilitumie. Hakikisha unakuwa una melody kichwani then ndio unaipiga. Baada ya hapo unafungua kwenye piano roll kama kawaida, then unaanza kuipangia huku. Yes, ukishamaliza hapa ku create base yako unaiselect kama kawaida, then unaminya control B hapa.
Baada ya hapo ndio unaweza tena ukaangalia jambo gani lingine ili kuipendezesha biti yako ya Zouk Kizomba, kuifanya sasa ilete ule uhalisia sasa wa Zuku wenyewe. Mpaka hapa tulipofikia biti limeonekana. Sasa inabidi kuna feelings zingine uingizie ili kukamilisha muonekano wa biti ya Zouk Kizomba. Yeah. Yes, hapo unaweza kuongezea kinanda kingine ili kuiongeza vibe beat yako. Leo natumia Purity, ndio vibe lilikoamkia. Vitu vya kawaida. So guys, tusahau kusubscribe, kulike, kucomment na kubofya kilama cha kengele ili unapata kazi zangu kwa wepesi zaidi. Yes, nadhani baada ya hapo tunaendelea. Yes, unaweza ukaiduplicate kwa mbele tena. Yes, kumaliza hapa kupiga kinanda chako kingine, unaweza ukaangalia tena upige kinanda gani kingine ili vibe liendelee kuwa kubwa zaidi.
Kumaliza hicho kinanda chako, kama hujakipenda sound yake unaweza ukabadilisha kama kawaida. Yes. Na msingi tu unakuwa umeshapata mwongozo. Yes guys, kufikia hapa nadhani ni mwisho wa tutorial yetu. Yes, nadhani kuna kitu utakuwa umejifunza kama ulikuwepo toka mwanzo mpaka hapa tulipofikia, na ukifuatilia taratibu zewe nilivyokuwa nafanya, nawe pia unaweza ukafanya beat ya Zouk Kizomba. So guys, tusahau kusubscribe, kulike, comment kama kawaida, ili unapata kazi zangu kwa uharaka zaidi. So hapa ni mwisho. Yes, na pia kama unataka full tutorial yenye lisali moja au lisali moja na nusu ambayo haijafanyiwa editing, ambayo inaonyesha hatua moja baada ya nyingine, yani unaijua kwanza FL, unajua kwanza piga chords taratibu mpaka una recover chords mpaka kwenye kupanga, yani step by step, ambayo inakuwa haijaeditiwa, kila kitu kinaonekana kwa usahihi. Unaweza ukanicheki hapo juu, kuna namba yangu na mambo mengine yakafuata, tukawa tunaelekezana. Yes, enjoy music. Yeah.